Nikuache na sakata hilo la uchaguzi wa Yanga. Tuelekee katika ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo bodi ya ligi imesema msimu wa mwaka 2016 ligi hiyo 2017 haitobadilika badilika kama msimu huu na kuwataka wadau wa soka kujiandaa kwa ratiba hiyo. Mkurugenzi mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura ameiambia TBC jijini Dar es Salaam kuwa ratiba ya msimu uliomalizika ilikuwa inabadilika kutokana na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yatazingatiwa katika ratiba ya msimu ujao.
Agosti hiyo lazima tuanze weekend ya tatu hiyo ya mwezi Agosti, ambayo maana yake weekend ya pili kutoka kuna mechi ya Ngao ya Jamii ambayo hiyo wanaendesha TFF. Lakini tukishaanza ya weekend ya tatu maana itatusaidia maana. Lakini kitu kingine ambacho tunataka kukaa kabla hatujarelease ratiba, tukishakuwa na draft lazima tutakaa na kocha wa timu ya taifa atupe priority zake ni wapi, kwa sababu ukiangalia ratiba nayo program za timu ya taifa zilifanya ikawa inabadilika mara kwa mara.
Wambura amesema fujo viwanjani zitadhibitiwa, matengenezo ya viwanja pia yatafanyiwa kwa wakati ili kuifanya ligi kuwa katika viwango vya hali ya juu. Ligi Kuu Tanzania Bara, mtazamaji, inatarajiwa kuanza Agosti mwaka huu.